Huyu anashtukaga mtu labda amepita wale wenye maombi ya fujo. Napiga ngumi katika jina la Yesu Kristo. Akipita mwingine utasikia umeshindwa Yesu. Sema Yesu ameshindwa. Ameweza kumwambia tena Yesu ameshinda. Usingizi. Sema Mungu atusaidie. Naona watu wanainuliwa. Napokea, napokea. Watu wamevurugika humo ndani. Unatoka na magonjwa yale yale, shida zile zile. Sikiliza, penda apendaye mafundisho hupenda ufahamu. Mafundisho yanaleta ufahamu. Ili ujijue tatizo lako, sogea kwa Mungu. Sema tena amina. Sema tena amina. Ili Mungu atue tatizo ulilonalo, sogea kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mambo mengine watu wa Mungu sio ya kuombeana. Kuna mambo mengine fundishaneni, ndio maana tunaweka na ibada za kina mama. Sema tena amina. Kuna ibada zingine sio za kukutana nazo kanisani, tunaogopa kuongea hapa. Muongeage kwa kina mama huko. Hiyo ndio kukusumbua, ni uchafu. Yaani uchafu wako tu. Kiwanja cha lioto hakijafyekwa. Nguo unazovaa upo tu. Yaani mama huyu anapendeza akiwa kanisani. Ukimkuta nyumbani amevaa mpaka nguo ya ndani inaonekana imekaa upande, yupo tu. Yuko busy, mchafu. Na bahati mbaya wao ananyonyesha sasa. T-shirt amevaa inafika huko. Nikuchomoa nyonyo anatupia huko kwa mtoto tu. Zamani mimi wakati nakuwa saizi sio hiyo. Mama akiwa ananyonyesha, humuoni anatoa ziwa kwa watu. Anajifunika kitenge. Anafunika mtoto ndani yake. Saizi iwe sokoni, kilabuni, amenyekea labda. Uchafu, uchafu ndio unakuponza. Sema tena amina. Nenda katengenezwe. Ruka, unajua kuna wengine hapa Mungu ametupa ni sura za kijeshi. Ni mwanamke lakini sura ya kijeshi. Ndio maana hata biashara ya muziki inabidi ujifunze sura ya biashara. Karibu. Unataka mangapi? Au usiminyeminye kama utaki acha. Utakula mwenyewe. Mimi nina Mungu, sielezi wateja. Sikiliza, Mungu anakupa akili. Sema tena amina. Wengine migudu wamefunga moto, wewe ni kutembea kwenye nyumba za watu. Hodi, upo?